The county government of Kajiado has been accused of defying a court ruling that nullified a proposed increase in land rates to 7,500 shillings per parcel. In a judgment delivered on the 19th of last month, the court clearly directed that the lawful rate payable remains 1,500 shillings only. Lawyers led by Dunstan Omari and Shadrack Kombui led residents of Kajiado North to the Kware and Ngong revenue collection officers, demanding an explanation as to why the county government is allegedly disobeying the court order. Addressing residents outside the offices, the lawyers insisted that anyone who paid more than 1,500 shillings must be refunded immediately.
Tumekubaliana yeyote ambaye amelipa zaidi ya shilingi 1,500 leo na kesho Ijumaa, mkuje hapa mupewe, murudishiwe pesa ambazo ziko juu. Kama kuna mtu hatarudishiwa pesa siku ya Jumatatu, sisi tutarudi kwa mahakama. Nimepeana appeal kwa Kajiado County nzima, wale ambao hawajalipa ushuru wa 1500 mukuje munegotiate, muanze kulipa, sababu serikali ya county ina nguvu kuchukua shamba kama hujalipa.
Hatuna vita na mtu yoyote, ni kila mtu kama alikula Biblia ili aweze kuhudumia mwananchi, afanye nini? Ahudumie mwananchi wa kawaida, si ndio? Na tumeona ya kwamba mnyonge ana nini? Si tumeona hivyo? Kwa hivyo hiyo ndio kitu tunataka hata tukisonga mbele.
The Kenya Agricultural and Livestock Research Organization, KALRO, has called on